Katika anga ya michezo, moja kati ya habari ambayo inazungumzika muda wote hivi sasa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki sambamba na bara zima la Afrika ni kuelekea Simba Day Agasti 6 ya mwaka 2023, ambapo mashabiki wa Simba tawi la Bandarini TPA wamekusanyika kufanya shughuli za usafi katika zahanati ya hospitali ya Bandari, ambapo akizungumza na waandishi wa habari, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally ameyasema haya.
Leo ninayo furaha ya dhati kuungana na wafanyakazi wa bandari ambao ni mashabiki wa Simba kwenye shughuli za kijamii kuadhimisha wiki ya Simba kuelekea kwenye Simba Day ambalo ni tukio kubwa barani Afrika. Mashabiki kama hawa ambao wanatoka kwenye mataasisi, mashirika na makampuni ni mashabiki ambao Simba tunawahitaji sana. Kwa muda mrefu wamekuwa hawafikiwi kwa sababu ya ubize wao na umbali wao, lakini Simba tukaanzisha program mbalimbali za kuwafikia mashabiki hawa ili kuwatoa maofisini na kuwaleta uwanjani. Na msimu huu uliopita tukaanzisha tiketi mbalimbali ambazo zinaweza kuwarahisishia kazi watu hawa kuweza kufika uwanjani. Tukaanzisha kitu kama mnyama package ambapo kwa wafanyakazi wa bandari wanaweza wakajikusanya kwa pamoja, wanafanyakazi 20, 30, wakaenda kwa pamoja wakanunua tiketi zao na tiketi zao zikawafikia wakiwa pale pale ofisini, na tukawapa na kibali cha kuingiza gari wakaenda uwanjani kushuhudia mechi na wakarudi. Lakini vile vile tukawaanzishia executive tickets maalum kabisa kwa ajili yao, ambapo wanakuja kuuziwa tiketi pale pale katika ofisi yao. Kwa hiyo tumewekeza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawapata mashabiki ambao ni wafanyakazi kwenye mataasisi, makampuni na mashirika mbalimbali ili waweze na wenyewe kuwa wateja wetu, kuwa mashabiki wetu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu limeanza kuzaa matunda. Hii leo tunaona wafanyakazi wa bandari ambao ni mashabiki wa Simba na wenyewe kwa namna moja ama nyingine wanajitokeza kushiriki katika shughuli za kijamii, ambapo tumekuwa tukisisitiza watu katika maeneo yao, katika makundi yao, katika matawi yao kufanya kila wanachoweza kwa ajili ya jamii. Na wenyewe wamefika kwenye jamii yao, kwenye hospitali ya jamii yao na kwenda kufanya usafi. Na wengine wamekuwa wakishughulika huko kutoa damu, kutoa misaada hospitalini kwa watoto yatima. Hilo ndio lengo kubwa la wiki ya Simba, na tunashukuru kuona limeungwa mkono mpaka na watu kutoka kwenye mashirika ya kiserikali. Kwa hiyo hii ya bandari iwe chachu kwa mashirika mengine. Nafahamu sheria ziko hapa na pale za kazi zinazuia na nini, lakini as long as ni jambo la kimaendeleo, as long as ni jambo ambalo linamnufaisha kila mtu, basi wale wote ambao wanahitaji kufanya waone ni kwa namna gani wanaweza waka-align na sheria na kufanya jambo kama hili. Sidhani kama kuna taasisi ambayo inaweza kuwazuia watu wasiende kutoa damu. Sidhani kama kuna taasisi ambayo inaweza kuwazuia watu wasiende kufanya usafi katika sehemu fulani. Muhimu tu ni kufuata kanuni na sheria za kazi husika ili jambo hilo liweze kufanyika. Kwa hiyo watu wa bandari, wafanyakazi wa bandari ambao ni mashabiki wa Lunyas, niwapongeze. Wengi wamekuwa wakitamani kufanya hivi, lakini uoga wa sheria za kazi umekuwa ukiwabana. Lakini ninyi mmethubutu na mmefuata taratibu zote na hatimaye mmeruhusiwa kufanya hivi. Mchango wenu ni mkubwa sana kwenye jamii, lakini na sisi kama Simba tunawahitaji sana kwa ajili ya support yenu. Tunao mashabiki wengi, lakini ni mashabiki ambao wana shughuli zao binafsi na vitu kama hivyo. Mashabiki hawa wa maofisini wameiacha Simba kwa watu wengine. Sasa lengo letu sisi ni kuwafikia kila mashabiki ili kila shabiki aweze kuparticipate kwa namna moja ama nyingine kwenye kuisogeza Simba mbele. Ndio maana nilipopata mwaliko kutoka Bandari nikasema yes, hii sasa itatumika kama pilot project na wafanyakazi wa mataasisi mengine waweze kuiga, na hatimaye kila taasisi, kila shirika, kila kampuni watu wake waweze kujitoa kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo niwapongezeni kwa uthubutu, niwapongezeni kwa kuanzisha jambo hili. Naamini sasa hii inakwenda kuchukua mwanzo mpya, inakwenda kuchukua taswira mpya kwenye maendeleo ya Simba Sports Club, kwenye kuwashirikisha watu kutoka kwenye mataasisi mbalimbali, mataasisi binafsi na hata mataasisi ya serikali ambayo ndiyo yana watu wengi zaidi. Asanteni sana.
Simba nguvu moja.
Katika wiki yetu hii ya Simba Day, umeona tuna mambo ya kijamii ambayo sisi kama TPA tuna zahanati yetu pale ambayo sisi tunapata matibabu kama wafanyakazi. Tumeanzia pale katika misingi ya kufanya usafi, kushiriki pamoja na wenzetu katika kuweka sawa ili jambo ili tuliwekee mvuto kama linavyotakiwa. Lakini kwa sasa hivi hapa tupo katika viwanja vyetu hivi vya michezo, umeona hapa Kurasini. Lakini ukubwa ili jambo kama Kurasini katika swala la mpira wa miguu wamepita wachezaji wengi sana. Alafu wachezaji wengi wamefanyaje? Wamecheza Simba. Hapa alipita Juma Jabu, alipita Adam Sabu, Gadmula, alipita Ramazan Chombo, Lidondo, Hasani Ahmedi, Moze Kitandu, Godwin Aswile, Chogo Chemba. Kwa hiyo hawa wote walikuwepo wana Simba wenzetu waliotoka katika ardhi hii ambayo leo tupo katika kuelekea siku yetu ya Simba Day.